Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatutazama. Nakwenda kuzungumza na moja kati ya watu wenye mambo makubwa wanayofanya katika tasnia ya burudani, muziki, filamu, series na vitu kama hivyo. Anaitwa Leo Brown, lakini pia ni manager wa Awilo Longomba. Ni cheo ambacho mpaka sasa hivi kiko hivyo, sio? Au okay.
Yeah, mpaka sasa hivi.
So, lakini pia kikubwa ni kwamba ana kampuni yake BJB Films ambayo unakumbuka kuna wakati wasanii mbalimbali wa hapa nchini Tanzania akiwemo Awilo Longomba, of course wa nje akiwemo Awilo Longomba, akiwemo vile vile msanii wa Burundi Big Fizzo walikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya filamu ambayo inaitwa A Life to Regret. Niko sahihi, si ndio? Wa Tanzania alikuwa ni Angel Marikato na nani mwingine?
Angel Mercato, Pacho Mwamba, Harmonize,
Okay. Harmonize alikuwa ndani vile vile, sawa.
palikuwemo Nelly Kamwelu, palikuwemo Stan Bakora,
Okay.
H.Baba, walikuwemo wasanii wengi tu.
Kwa hiyo ilisheheni hiyo movie imesheheni wasanii mbalimbali wenye majina makubwa, na niliona hivi karibuni uzinduzi ulifanyika London. Na niona kwenye limo fulani amazing sana, Leo ulikuwa ndani pale. Well, tutaongea vitu vingi sana. Kwanza niseme nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante
Au si? Kwanza nilishangaa kwamba meneja wa Awilo yupo hapa Tanzania na anazungumza Kiswahili vizuri kabisa. Nikasema wow, audience yangu itaenjoy zaidi, au sio? So nikapenda nije hapa tuweze kufahamiana vizuri, au sio?
kabisa.
So Leo, umekuwa ukija mara kwa mara da.
Da nimeanza kuja toka mwaka 2009. Nilikuwa nikifanya biashara ya malori, magari za kifahari. Nilikuwa nikileta hapa zinaenda nchini Burundi, Kongo. Kwa hiyo toka 2009 nilikuwa nikizoea kuja Da.
Okay, kwa hiyo kumbe sio mgeni kabisa hapa. Na tangu kipindi hicho unakuja 2019.
2009.
2009. Imagine 2009 mimi sijaja hata Dar. Kwa maana kwamba wewe umeanza kuwa mwenyeji wa Dar kwa kukaa muda kunizidi mimi. Mimi nimekuja 2011. Kwa hiyo kumbe ni mwenyeji vizuri kabisa hapa mjini Dar.
Kabisa kabisa.
Wakati huo unakuja ulikuwa bado umeshaanza kuwa manager wa Awilo?
Bado.
Okay.
Nimekuwa manager wa Awilo miaka miwili iliyopita tu ndio nimeanza.
Okay. Kwa hiyo sio muda mrefu.
Na cover sio eti na cover kila mahali.
Aha, ni upande upi?
Kuna wengine pia ambao yani kama ukunipata mimi unampata wengine pia.
Wewe una mtu wa wapi ambaye akimtaka Awilo inabidi akutafute wewe?
Yani mtu wote unanipata.
Aha, ana mameneja zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Aha, sawa sawa. Tutaongea hiyo part, nataka tukufahamu vizuri. Kwa hiyo wewe ni wa wapi?
Kibiashara, kikabila, asili mimi asilia ni Mkongo ambaye alizaliwa Burundi, ambaye amekulia Uingereza.
Yaani asili unatokea wapi?
Kwa hiyo nimeenda Uingereza niko bado na miaka 19. Sasa hivi na 40.
Okay. Okay. Kwa hiyo Uingereza ndo kila kitu.
Ndio kila kitu.
Aha. Na biashara ulianzia huko kwa Uingereza?
Biashara nilianzia Uingereza, ila bado nikiwa mdogo nilikuwa nikisafiri na mamangu, tunaenda Mazimbabwe huko, tunarangua makontena za vitu, tunaenda tunauza huko.
Kwa hiyo kwa ninavyoamini hapa ni kwamba kumbe biashara umerithi, hata hiyo spirit ya biashara umerithi kwa familia kutoka kwa mama zaidi.
Familia ya kwa mama ya.
Okay, sawa. Well, so basically biashara uliokuwa unaifanya na unayoifanya sasa hivi ni ya magari au?
Sasa hivi niko kwenye entertainment na promote wasanii, huwa tuna fanya mambo mengi tu, natengeneza ma movies.
Okay.
Mi producer pia director mkubwa ambaye nimepromote wasanii wakubwa wengi, nimedirect pia wasanii. Kuna vitu vingi wanavifanya ambavyo siposti, ila vinakuwa viko Hollywood nini kila mahali.
Oh yeah. Kimya kimya.
Nimefanya kazi na wasanii wengi kama wakina Akon, wakina Shompo, wakina Joe Thomas, wakina Cisco, wakina wako wengi tu, Jwaga, wako wengi 112, nini nikianza kuongea hapa. Alafu uzuri wao wengi wao washikaji wangu.
Oh.
Kwa hiyo ndio maana nakutana kwenye movie zangu, naweza nikashirikisha wasanii wengi ambayo Na mawasiliano nao, sio eti kwa sababu niko manager wa Awilo naongea na manager wa fulani.
Oh yeah.
Wale ni washikaji zangu, wakina Ashanti ni washikaji tu. Yaani nikimpigia simu, bwana njoo sasa hivi, utamwona ametua Dar es Salaam.
Okay.
Kama nikimlipia nauli na kila kitu, utamwona tu hapo.
Yeah. Na hao ambao umewataja, nimepita kwenye page yako ya Instagram, uliwataja wote, nimeona umepiga nao picha, kwa maana ni kweli kwamba ni watu wako wa karibu. Nataka nijue connection hizo ulianzaje kuingia katika ulimwengu huu wa watu maarufu kama hao?
Nimeanza na Akon. Akon ndo nimeanza naye, na kupitia Akon nikajuana na Demarco, kupitia Akon nikajuana na Shompo, nikajuana na wengi tu na mapromoters wengine wakubwa wakakuwa marafiki zangu, kwa sababu huwezi kufanya tamasha lolote Uingereza bila kunishirikisha.
Ah.
Yaani ukisikia Beyonce ameenda Uingereza ujue kwamba niko involved.
Okay.
Ukisikia Jay-Z yupo, yani hapa tunaongea Nio anatua, Shompo anatua, ndio hivyo yani.
Okay, kwa hiyo ulianza kama promoter au?
Nilianza kama naweza kusema kampuni ya BJB ikifanya mambo ya concert, tuna cover cover ma shows, kisha tukaingia kwenye promotions, alafu tukaendelea mambo ya mamovie movie, kwa sababu mainly ilikuwa BJB Films ni ya ma movies. Tunatengeneza ma movie movie za Hollywood. Ndio maana unaona hata hiyo movie tuliyotengeneza mwaka jana, A Life to Regret, inashangaza watu wengi. Mtu anapoiangalia ati, ah, hii imetengeneza wazungu hii. Anajua kwamba mimi pia Mwafrika amesomea Ulaya.
Ah.
Knowledge hiyo iko kubwa sana. Alafu pia na watu wangu pia ambao nafanya nao kazi kama wakina John Chefa, wakina John Goodwin, ni wa ma producers wakubwa.
Okay.
Alafu pia na ma TV ambao wako nyuma zangu, ma ITV, ma Sky News. Yani na link kubwa sana Uingereza, ambayo sio Uingereza tu, mpaka Marekani, ambao nafanya nao kazi.
Okay. Kazi yako kubwa kabisa kupitia BJ Films ambayo ni ya kimataifa ilikuwa ni ipi na iliwahusisha kina nani?
Nimefanya nyingi, alafu nyingi zao mimi nazifanya behind the scenes.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa kazi yangu binafsi ambayo ya BJB Films imeanza ni Life to Regret, ila zingine zinakuwa naweza nikakuwa involved kwenye kazi ila si yangu.
Ah. Okay. Na wakikutumia wewe wanakutumia kama nani? Wanataka fani ipi kutoka kwako? Kama director au kama nani?
Kuna editing, kuna directing, kuna color grading, kila kitu.
Ah. Vyote unafanya? Ni kitu ambacho umesomea au?
Ni kitu nimesomea professionally
Umesomea wapi?
Uingereza.
Okay, chuo gani?
Yeah. Kwa unaposoma cinematography ni ma private schools, kwa sababu tunalipa hela nyingi zaidi kuliko mtu amesomea business management.
Oh yeah.
Unaweza ukasomea cinematography ambayo ina cover mambo sectors nyingi, unafundishwa na kuna placements pia, unasoma theory na unaenda kwenye ma placements, una learn kila kitu kwenye mafield mbalimbali.
Yeah.
Na pia unaposoma hawakufundishi kila kitu, unapewa zile basics. Sasa una develop unapoenda kwenye hizo field, kwenye ma placement ndio una learn zaidi, na vingine vitu una learn kupitia watu wengine, ndio inavyokuwa.
Okay. Ulisema kwamba mtu akitaka kuandaa show Uingereza lazima apite kwako. Kwa sababu gani? Wewe uko connected kiasi gani?
Kuna mtu anataka kufanya show, kama kuna watu walitaka kumleta Innoss'B aje kupiga Uingereza, wanataka ukumbi mkubwa, wanataka watumie O2 ambayo huwezi kuruhusiwa kupiga O2 kama hujawahi kufanya kazi na O2. Sasa kwa sababu mimi kumbi zote kwanza O2 Arenas, kwanza O2 Academies mpaka Arenas, ni watu wangu. Kwa hiyo napowaambia huyu iko under BJB, unaweza ukapiga show. Ukienda mwenyewe hauruhusiwi. Kwa hiyo lazima upitie kwangu ili upate kufanya mambo yako.
Hilo ni moja.
Okay.
Ziko namna nyingi ambazo unabidi unihitaji, kwa sababu unahitaji production manager, kwa sababu kama huna production manager huwezi kufanya kazi.
Sababu zingine.
Mimi na timu yangu nikimpigia huyu ambaye ni production manager ambayo kumbi zote zinamjua. Kwa hiyo lazima wani involve tu, kwa sababu kuna hili na hili ambayo mimi niko kwenye game muda mrefu.
Oh yeah. A Life to Regret ilipata bahati ya kufanyika hapa, au si tulipata bahati ya kutuletea ugeni huo mkubwa hapa nyumbani. Kwa nini ulichagua Tanzania?
Tulikaa mwaka mzima hatuna show, kwa sababu mimi kazi yangu mara nyingi nakuwa kwenye matua. Naweza kuwa Europe tour na msanii fulani, tunaenda kwenye mashows hizo kama wasanii ambao tumefanya huyo mwaka mzima wa 2020 bila show, tuko kwenye lockdown. Sasa tulipokuwa kwenye lockdown tukafikiria kufanya hiyo movie, tulikuwa na Awilo, tukasema tufanye movie, tufanye nini? Tukajaribu, tunapewa vikwazo. Oh, hapa tunapo book location Mansion House unaambiwa watu 6 peke yao. Sasa crew yangu na vyuma na nini na nini zaidi ya watu 10. Sasa tunaambiwa watu 6. Hao watu 6 ni mtu wa makeup, mwigizaji, na kuna watu wengine wanasubiri waigize. Ikakuwa isingewezekana.
Isingewezekana.
Kwa hiyo ikabidi tufanyeje?
Yeah.
Tufikirie plan B. Nikakaa nikaona Tanzania wanasema hakuna corona. Nikamwambia Awilo twende huko huko.
Okay.
Kwa hiyo nikaja nikaandaa mazingira hapa, nikamlipia nauli akaja, tukaanza shughuli. Yeah, nikaitaita wengine wote hapa, tumefanya kazi na uhuru wote kabisa.
Na
Tukakutana serikali wakatusaidia baraka zao,
wakawapa baraka zao. Okay.
ndio nimekuwa hivyo.
Naamini kwamba hii movie itakuwa imetumia gharama kubwa sana, logistics hizo, si ndio? Haijawa kitu rahisi kufanya.
Hela nyingi sana imetoka.
Yeah. Unaweza ukakadiria kiasi gani umetumia?
Ya budget nimetumia 180,000 pound.
108.
180, 180,000 ya pound, yeah.
180. Hiyo ni pesa nyingi sana I say.
Hiyo low budget sasa.
Hiyo ni low budget. Hiyo yote umeitumia hapa kwa kilichofanyika Tanzania, kuwalipa hoteli, crew members na nini, watu wa mavazi na nini, ni pesa nyingi sana.
Yeah. Yaani mambo mengi sana.
Okay.
Ukifuata mambo yaliyopita social media, au mwenyewe ukipiga hesabu, wasanii wanalipiwa, kuna Awilo alipiwa tiketi mara mbili, amekaa Ramada Hotel miezi miwili, executive room.
Yeah. Uh-huh.
Kuna mambo mengi tu.
Nimeambiwa kwamba kile chumba alikuwa analipiwa milioni 1 kwa siku.
Dola 490.
Yeah.
Kule tuwachajua kwa dola. Ukiongea shilingi na
Okay, kwa hiyo kwa shilingi ya Tanzania nikasikia kwamba Awilo anapokaa pale analipa milioni 1 kwa siku.
kwa siku
Amekaa miezi miwili, si mchezo.
miezi miwili.
Okay. Leo Brown, hii pesa ni kama vile umemwaga, itarudi vipi sasa?
Pesa itarudi, si movie.
Eh?
Ndio kazi ya producer.
Okay.
Unatengeneza movie alafu lazima ujue pia nitauzaje, nitauzia wapi. Unaweza kuwa usiuzi leo lakini ukauza baada ya mwaka au miaka miwili mitatu. Angalia hata nyimbo zinazohiti hazihiti zinapotoka, zinahiti baadaye.
Na zingine zina surprise baadaye kabisa. Okay. Na uzinduzi wa London ndio ulikuwa wa kwanza na wa pekee.
Ndio kwa kwanza.
Na wenyewe nimeona kama gharama zilikuwa kubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na uzinduzi wenyewe.
Gharama zilikuwa kubwa, kulikuwa ma Rolls Royce hapo, kulikuwa mambo mengi. Alafu kuna marafiki zangu nimekuwa nimewaalika kutoka Marekani, wasanii wakubwa kutoka sehemu.
Yeah.
Kuna wengine wamekwama kwa sababu siku hiyo palikuwa pepo kubwa sana ambayo imewafanya wabloki hata magari kutembea. Kwa hiyo ndege zingine zimekansoliwa, wasanii wengine wamekuwa stranded Spain, hawakuweza kuja Uingereza.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya na wale ambao waliweza kufika kwa kujikaza, imekuwa nzuri sana.
Yeah.
Watu wamefurahi, wameenjoy movie, story ambayo imekamilika.
Oh.
Na uzinduzi Tanzania lini utafanyika?
Tunabadilisha movie, tunaidub kwa Kiswahili.
Ah, okay.
Tutakapomaliza kuidub kwa Kiswahili, Awilo atakuja pia, nitamlipia nauli aje, tutazindua tena mara nyingine
Mm. Ah, kwa hiyo lugha iliyotumika ni Kiingereza.
Kiingereza peke yake.
Aha.
Kwa hiyo tunaidub kwa Kiswahili ili East Africa wapate kuelewa.
Ili sisi tuweze kuelewa watu wengi ambao Kiingereza. Okay, sawa. Sijui kama hii ni sahihi kusema ama ni iko behind, bado iko kwenye carpet. Kuna kitu kikubwa kinakuja pia, movie kubwa ya mastaa wengine. Uko tayari kuiongelea sasa hivi?
Nilikuwa sitaki kuongelea kwa sababu mara nyingi watu wanapotengeneza movie watu tunakaa kimya kimya, ila kwa sasa hivi tushakuwa mbali.
Eh. Mm.
Ni series film ambayo inaitwa Nongwa.
Okay.
Nongwa ina pia wasanii wengi,
Kwa mfano nani?
utaona tu.
Yenyewe itafanyika wapi?
Inafanyika hapa Dar es Salaam, inafanyika hapa Dar es Salaam ya Kiswahili sasa hiyo.
Ah. Oh yeah. Kwa nini umekuwa mwepesi sana kuja kufanya projects hapa Dar?
Tanzania ni watu ambao wanajituma. Ukiangalia hata muziki sasa hivi unafanya vizuri, movie zimeanza kufanya vizuri, ila hapo kati zikashuka, sijui kwa nini.
Yeah.
Sasa unaangalia sasa hivi wanajaribu kuzirudisha. Kuna wale ambao hawana ile elimu ambayo sisi tunayo ya kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tunakuja kusaidia Afrika yetu ili tuendelee.
Okay.
Ndio maana kutana kwenye crew yangu nina maproducers wengine wa hapa ambao nawaita ili waje wapate kujifunza, wajue kazi jinsi inavyofanyika.
Aha. Hauna plan za ku support talents za muziki?
Muziki sio mimi na manage msanii, ila
Sio passion yako kihivyo.
ni passion yangu. Niliwahi kuwa DJ hapo zamani, ila muziki una mambo mengi sana
Okay.
ambao movie unatengeneza, unamaliza, una distribute.
Aha.
Muziki kila kitu kinahitaji promotion. Siwezi
Mm.
kuponda kitu ambacho kina amsha watu wengine.
Okay.
Mimi naweza kusema tu field yangu na focus nyingi sana sana na movie.
Movie. Okay. Na ndo roho yako ilipo zaidi.
Ndio ilipo music, na siwezi kusema eti ni msanii.
Yeah. Yeah.
Itakuwa unajua watu ma underground, unapomsaini ni mtu anataka kutoka kesho kesho, na kama haukufanya jambo la kumsaidia awe hot, anaanza kukuona.
Mm.
Sinaona mshikaji wangu Akon,
Yeah.
tunapoenda kwenye tour, wale watu waliowasaini wale wakina Tonton, wakina Oji Buderi, yani wakamwambia, "Yo man, yo man, it took me 4 years, man, for this nigga to put me on a tour." Yani anajilaumu ya kwamba imemchukua Akon miaka 4 kwa kusema waweke hata wazunguke kwenye tour.
Eh.
Sa Akon mwenyewe ni msanii, lazima atoe ngoma, lazima aende kwenye ni msanii tena msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana press conferences, ana mambo, yuko pia involved kwenye politics ambazo ni behind the scenes.
Mm-mm. Yeah.
Marais wengi wao wanampigia simu kwa kumuomba mashauri.
Ah.
Sasa unapomsaini mtu, yeye anataka udili naye, maanake ukue kama gisi una kama mtoto, yani una dili naye 24/7, unamfikiria ata nimpigishe kolabo na nani, nimpigishe show na nani.
Kama mtoto.
Sasa unakutana kama hukufanya hivyo, inaanza kuleta changamoto fulani, anaanza kufikiria kutoka kabla ya mkataba, na wao hujaanza kuingiza hela yako umespendi kwake.
Yeah. Yes.
Sasa inakuwa na machangamoto changamoto mengi. Lakini ninapotengeneza movie ni pampa, nimemaliza, imeingia sokoni, hela yako pia narudi na faida.
Mm.
Ndo napoangalia, ukiangalia hata story ya nyingi za wasanii waliosainiwa, mwisho wao wanakimbia,
Tumeona hata hapa nyumbani kwa hivyo pia.
iko hivyo
Inafika sehemu anaamua kuondoka na ugomvi sometime unatokea.
ugomvi. Na kuna pia wengine wanataka wasaini kwa sababu wanajua na contacts na tuseme Drake, Nicki Minaj.
Oh yeah.
Kwa hiyo wao shida yao ni kupita kwako ili waende kwa Drake. Sasa Sasa unakutana kuna mambo kama hayo. Akishakuja kwako tu unamfikisha leo anapotaka kwenda anasepa.
Anaondoka. Kwa hiyo hiyo yeah.
Si tumeona Lady Gaga, tumeona T-Pain kwa Akon, ni kama hayo, mambo kama hayo.
Kwa Akon, yeah. Okay.
Kwa hiyo wanamuyuzi wengi inakuwa ndio hivyo.
Na Akon wamemtumia wengi sana kwa kweli.
Wengi wanamtumia.
Yeah. Okay. Leo umekaa UK kwa miaka mingi tangu ukiwa na miaka 19. Tumeona jinsi ambavyo muziki wa Afrika, specifically Afrobeats, ambavyo inafanya vizuri duniani huko na wa Nigeria wakiwa ndo wanafaidi zaidi. Na tuliona mwaka jana Wizkid alijaza O2 Arena mara tatu mfululizo. East Africa, wewe ni mwana East Africa mwenzangu, unadhani sisi tuna uwezo wa hata kujaza O2 Arena wenyewe, msanii mmoja mkubwa wa East Africa?
Sio kiurahisi, sio rahisi kihivyo kwa sababu wale wa Nigeria wana population kubwa.
Yeah. Kule UK.
Wao wenyewe kwanza. Kwao kwenyewe Nigeria ni kama Wahindi, wana population kubwa, alafu wako kila mahali, wako wengi.
Yeah.
Ukienda Uingereza ni wengi, ukienda South Africa ni wengi, kila mahali unapokwenda ni wengi. Wanasapotiana pia. Ndio maana kutana hata pakiwa tuzo fulani wao wanashinda kwa sababu wanapenda kusapotiana sana. Kwanza ni ku build fan base, kwa sababu unapokuwa na fan base ya East Africa peke yake inakuwa ngumu kwa kusema ujaze ukumbi wa watu
15 20.
15,000 20,000, kwa sababu O2 Arena kuna gisi watu tunafunga inabaki watu 5,000 tu, kama hukuweza kuuza tiketi za kuweza kujaza sehemu yote.
Yeah.
Kama tiketi nyingi ndo wanafungua sehemu zingine za juu, lakini kama hukuweza kujaza inakuwa ndivyo. Sasa kama huna ule moto wa kusema unaweza kujaza watu 16,000 20,000, inakuwa vigumu kwa Ulaya, kwa sababu huko Afrika wanaweza, kwa sababu kwanza tiketi iko bei rahisi.
Yeah.
Pia ndo fan base inapokuwa watu wote weusi. Hasa Ulaya inakuwa kuna mchanganyiko wa watu weusi kutoka nchi mbalimbali, kuna wanaotoka nchi mbalimbali. Sasa wewe kama fan base yako ni East Africa peke yake inakuwa ngumu, na afu ukiangalia minority Ulaya ni 2% ambayo majority ni wazungu. Sasa muziki gani utakaopiga wa Kiafrika utamconvince mzungu kuja kuangalia show yako?
Kazi sana.
Kazi kubwa.
Wa Nigeria wameweza kwa sababu wako wengi.
Ndio maana unakutana wakina watu wanaoandaa wana Afrika, wakina Smed, huwa wanaita wasanii mbalimbali ili wapate kujaza, kwa sababu kama ufanyi hivyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Alafu sasa wewe kama promoter ndo lazima ufikirie, napotoa hii dola 20,000 kumlipa msanii aje kupiga, alafu na asijaze, kuna gharama za ukumbi, kuna gharama za security, kuna gharama za usafiri, kuna gharama nyingi ambazo visa za msanii, ma work permit za msanii, vitu vingi tu ambavyo lazima ugharamikie kabla ya show. Sasa hizo gharama zote na kumlipa msanii, security nini, afu mwisho wa siku unatoka hakupata hela, inakula kwako. Sasa ndio maana wewe kama promoter, wewe msanii huwezi kuniforce mimi eti oh, nataka nipige show peke yangu. Kama nataka upige show peke yako, basi wewe leta hela yako, mimi nikufanyie promotion,
Well organized.
mimi ni organize, alafu tutagawa.
Yeah.
Lakini kama ni show yangu mimi nakulipa wewe msanii uje upige, lazima nitafute backup. Kwa hiyo inakuwa wewe yule yule, hata wasanii watatu kwenye show moja,
Nguvu hiyo kubwa zaidi.
nguvu hiyo kubwa zaidi, kwa sababu unaposema msanii mmoja tu
Ni shughuli.
ni shughuli.
Lee Brown, wewe kama wewe ile katika mode ya kuorganize matamasha, msanii gani hapa Tanzania unaweza ukaweka hela yako afanye show UK?
Naweza nikaweka hela kwa wanaofanya vizuri, wako wengi, ila siwezi kusema nani, ila naweza nikafanya kwa ukumbi unaanzia kwa watu 1,000 mpaka 2,000.
Okay.
Siwezi kusema nifanye Hiyo ni O2 Academy.
Yeah.
Siwezi kusema eti nifanye kwenye ukumbi wa watu 5,000, 10,000, 20,000, inakuwa riski kubwa.
Ni riski sana. Okay.
Kwa sababu wasanii wengi wanaweza kafikisha watu 500, 1,000. Ni rahisi kusell out. Ila kusell out 2,000 yenyewe mpaka 20,000 ni kazi kubwa.
Ni kazi ndo, kazi kubwa, kazi kubwa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakishauri kwa wasanii wetu wakubwa kitakachowafanya wafanikiwe kwenye maarena kama hayo, hasa nje, ambacho unakiona wakifanya hiki watafanikiwa?
Wao wenyewe wanajaribu kwa sababu kwenye muziki wanapiga makolabo na wasanii wengi, kwa sababu wanajaribu kutanua fan base ambayo ni vizuri, ila mimi huwa nawashauri na waingiza kwenye mafilamu pia, kwa sababu unapoona msanii sehemu moja, mtu anaweza kukupenda ukiigiza, kwa sababu wasanii wetu wote wa Hollywood wanaigiza, wote wa Hollywood wanaigiza,
Yeah. Ushawahi kuigiza kina Beyonce nani wote kwenye movie wako sehemu.
wote waigizaji, wote waigizaji.
Yeah.
Sasa ukiona msanii yuko tied up tu na muziki, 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 muziki,
Kuna vitu anapoteza.
kuna vitu anapoteza tena vingi.
Yeah.
Angalia kama Idris Elba ni msanii mkubwa wa movie, ni mwanamuziki mkubwa, pia DJ mkubwa, yuko kila mahali, unaelewa?
DJ. Yeah, yeah.
Yaani kama ukumpenda huku utampenda huku.
Okay.
Inakuwa ndio hivyo.
Sawa, so tusubirie A Life to Regret, uzinduzi unafanywa dubbing. Kingine ambacho tunategemea kukipata kutoka kwako ni nini zaidi ya Nongwa?
Ni application ya BJB Films ambayo inaandaliwa sasa hivi, iko ni kama Netflix.
Okay. Ah.
Ukiangalia website ya BJB Films ni kama Netflix, ni streaming site. Huko BJB Films ukitaka kuangalia A Life to Regret, unaangalia tu, hununui, huna right hata moja ya kustream popote, kwa sababu ni mali ya BJB peke yake, yani kuangalia tu, ila humo humo ndani kuna movies za watu wengine.
Okay. Yes.
Sasa ndio maana nimesema kama itakuwa producer wote anataka kuuza movie, gisi wanauza movie kwenye ma TV zingine, wanaweza pia wakatuuzia sisi.
Yeah.
Tunanunua movie, tuna stream. Kwa kununua tunaweza tukanunua kwa namna mbili, namna ya licensing ama rights, ama tunaweza tuka, ndio hiyo licensing, tunanunua license ya ku stream kwa muda fulani,
Yeah. Okay. Na mtumiaji maana yake ana subscribe labda kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka, miezi 6, kwa mwezi.
kwa mwezi, kwa mwezi, kwa mwezi.
Aha.
Ila sasa hivi kuna option ya BJB Films No More Plan, unaangalia bure movies zilizomo.
Ah, okay.
Yaani ukienda hapo unaangalia angalia movie ambazo tushaweka hapo kwenye application.
Up.
Ikianza kutakuwa movie nyingi, ma series mengi ambazo zi high quality, kwa sababu sisi hatununui zile low quality na hatutengenezi low quality.
Ehe. Yeah. Kwa hiyo quality ni kitu cha msingi kama Netflix ambavyo position, kwa maana hakuna vitu vya ovyo ovyo.
Ni kitu cha muhimu sana. Na sio quality tu ya kamera, na pia quality ya sound.
Story.
Quality ya sound, story ikae nzuri, na producers lazima wa follow filming rules.
Okay. Oh.
Sio unamshoot huyu anaangalia huku na huyu pia tena anaangalia huku huku.
Hamtachukua vitu vya ovyo ovyo.
Hamna.
Okay, sawa. Lee, niseme asante sana aisee kwa kuzungumza hapa. Bila shaka wengi pia ambao wametazama interview hii watakuwa wamekufahamu, na wakitaka kufuatilia aidha kwenye page ya BJ Films kuona BJB Films, kuona filamu zake na kazi zinazokuja, handle ya Instagram ni ikoje?
BJB Films, BJB Films kama films ina S kumwisho.
Okay.
Iko Instagram, iko YouTube, iko Facebook, TikTok, kote huko ni BJB Films peke yake.
Kote huko. Okay. Wewe kama Lee, ya kwako?
Leo Brown 18, Leo underscore Brown underscore 18.
Okay. Sawa sawa. Basi fanya hivyo, mfuatilie. Ni mtu ambaye ana upendo sana na Tanzania, na mimi nikasema huyu mtu lazima tuongee naye tuweze kujua, na kweli yuko very passionate na industry ya filamu East Africa kwa ujumla, na mambo makubwa yanakuja. Lee, niseme asante sana kwa kuni Alika hapa unapoishi, na tutaendelea kuwasiliana na kujua vingi zaidi vinavyokuja, au sio?
Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Sawa sawa.
Niseme asante pia ambao umekuwa nasi kwenye mahojiano haya na Leo Brown. Hadi siku nyingine tena, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kufuatilia SNS. Kwa heri.